Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini langu kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa za Jukwaa la KTN ambapo hii leo tunataka kuwatambua watu muhimu sana katika jamii ambao ni walimu. Leo ni siku ya kimataifa kuhusu walimu na ndiposa haswa tunataka kuwalenga wale walimu waliotufunza mambo jinsi ya kushika kalamu, jinsi ya kutoa kamasi ambao ni walimu wa chekechea. Na nitakuwa nikikushirikisha katika mjadala wa leo tukikuuliza, unadhani maslahi ya walimu wa chekechea yanashughulikiwa inavyostahili? Wewe binafsi unadhani maslahi ya walimu wa chekechea yanashughulikiwa namna inavyostahili? Na vile vile wewe unamkumbuka vipi mwalimu wako wa chekechea? Unamkumbuka vipi mwalimu wako wa chekechea? Kuna wale walitufunza nyimbo na mambo mengine muhimu. Unamkumbuka vipi? Anaitwaje? Ni wa shule gani? Tuelekezee kauli zako kupitia nambari 22155 22155 bila malipo yoyote kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Leo tunataka kuwatambua na kuwashabikia walimu. Kuna wale wametuzwa, wametambuliwa hii leo, lakini sisi tunataka kuwatambua walimu wote nchini. Je, mwalimu wako wa chekechea alikuwa anaitwaje? Alikufunza nini? Unamkumbuka vipi? Alikuwa shule gani? Tuelekezee, tutakuwa tukiwatambua katika kipindi hiki. Vile vile hapa studioni tuko na walimu wawili pia, nyinyi tunawashabikia. Happy International Teachers Day.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Tunawatambua sana, nyinyi mmetutoa mbali.
Asante.
Kando yangu ni Noela Beldina Oyale ambaye ni mwalimu wa chekechea katika shule ya Little Rock ICD Ayani katika mtaa wa Kibra. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante kwa kunikaribisha.
Asante. Aya, vile vile tuko naye Margaret Savani Ambuka kutoka Moi Forces Academy, vile vile ni mwalimu wa chekechea. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante kunikaribisha.
Sijui tuanze kwa kuimba zile nyimbo ambazo mmeimba leo shuleni.
Tutaimba.
Tutaimba.
Yeah.
Haya, kuna zile nyimbo ambazo tu wengi kila kuna Baby Shark na kuna nyingine, ama Baby Shark ni ya birthday. Na mkaribu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Kwanza kabisa tuangazie taarifa mbili ambazo zinaambatana na mjadala wa leo, ambapo tume ya huduma za walimu nchini TSC imewaajiri walimu 14,460 zaidi ili kuangazia uhaba ulioko nchini pamoja na kujaza nafasi za walimu waliostaafu. Akihutubu wakati wa maadhimisho ya siku ya walimu duniani, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia aidha amesema kuna haja ya kuboresha mishahara na usalama wa walimu nchini. Aidha, vyama vya walimu vimeahidi kushirikiana kikamilifu na jopo maalum lililobuniwa na Rais William Ruto kutathmini hali ya elimu nchini na kupendekeza mageuzi yanayohitajika.
Again, Chief Guest, allow me from the onset to assure all our partners, all our welfare partners seated here, and all the teachers of this country, that consultations are ongoing with the presidency on teacher recruitment, and that we shall be giving progress on this as we go on. Be assured that the Kenyan teacher can only expect good things going forward, and that we shall be telling you how to go on with this recruitment as per the Kenya Kwanza Charter. So, Chief Guest,
One of the challenges raised by Kenyans after the new leadership came in place was the implementation of the competency-based curriculum. Our president took up and quickly formed a working party to address the concerns of the public and even teachers themselves. We sincerely thank him for that and pray that the selected working party shall be able to work within the given time frame and deliver to Kenyans. We must not escape, this must not escape our attention that this time round, ladies and gentlemen, Teacher Service Commission, teacher unions, Ministry of Education, I want to say it here, this time round, we must not get it wrong. This panel consists of very balanced academicians who are neutral and well-versed in the field of education. The Secretariat, of course, my pleasure to announce here, is made up of technocrats from the Ministry of Education, the Teacher Service Commission, and I want to thank you, Dr. Ndamburi, and appreciate you for being in the Secretariat.
and KICD. This, we believe, will bring out the best from the collections, and that will be done from the public and the input from the professionals that will help address the bottlenecks witnessed in the implementation process there before. As Kenya National Union of Teachers, we have conducted a structured research, two of them, in 2019 and 2022. It has costed us, and we believe that out of this research, we shall make a proper and convened presentation to the working party. That is why we are not worried whether we are in the working party or not. We want to give proper and presentation with value, with empirical evidence on the issues that really bogged us down in the last implementation.
Naam, mtazamaji, ndio sababu leo tunataka kuangazia maslahi ya walimu nchini. Leo tukitupia jicho walimu wa chekechea, kwa sababu hao ndio wanatutoa pale chini hadi tukafikia mahala ambapo tupo sasa hivi. Wewe binafsi unamtambua vipi, unamkumbuka vipi yule mwalimu aliyekufunza katika shule ya chekechea, na unapenda kumkumbuka vipi, ungependa kumwambia nini, na unadhani maslahi ya walimu wa chekechea yanashughulikiwa namna inavyostahili? Tuna walimu wawili hapa watatueleza endapo wanahisi kuwa maslahi yao yanashughulikiwa namna inavyostahili na endapo jamii inawatambua. Kwa sababu mimi binafsi nikiulizwa kazi ngumu nitasema ni ya walimu wa chekechea. Sijui kama wao binafsi wanahisi hivyo, lakini kwanza kabisa siku hii ya leo kama walimu mnajihisi vipi? Siku kama leo inapoadhimishwa ina umuhimu gani kwenu? Binafsi unataka kuanza wewe?
Okay, kwa kibinafsi mimi ninapoangalia siku hii ninaona walimu wameenziwa mno. Kwa kupewa vifaa vya kufanya kazi, kwa kupelekwa kwenye mitaala za kujifunza zaidi ya walimu, sana sana mtaala mpya wa CBC. Tumetuzwa vyema. Nashukuru.
Na wewe binafsi siku ya leo ina umuhimu gani kwako?
Inanionyesha kwamba watu sasa wanaanza kuona hiyo the importance of teachers. That is why they celebrate the teachers. Yes.
Na haswa unaposema kwamba walimu wanashabikiwa siku kama leo, ni nini haswa ambacho mmeafikia kama walimu? Nini ambacho kinakufanya unajivunia kuwa mwalimu?
Kwa ubinafsi napenda watoto. Yes. So nafurahia kwenda kazini kuona watoto, so hiyo ndio inani motivate kwenda shule kila siku.
Na wewe mwalimu, nini ambacho kinakufanya unajivunia kuwa mwalimu, na haswa nini ambacho kilikusababisha ukaamua kuwa mwalimu wa chekechea? Naona pale kazi ipo. Nini ambacho kilikufanya ukafurahia ama kuamua kuwa mwalimu wa chekechea?
Mwanzo kabisa na mwenzi babangu mzazi. Yeye ndio alinivutia sana, akanihimiza niende kwa shule ya kusomea kufunza wanafunzi. Na nikiangalia pale nyuma, watoto wadogo hawakuwa wanapelekwa shule. Wangepelekwa darasa la kwanza na kuendelea na masomo.
Naam.
Lakini kwa sasa unaona elimu imepiga hatua. Wanafunzi wanaanza na chekechea. Ukiangalia kama mtaala uliopita 844 system walikuwa wanaanza 844. Hawakuwa wanakumbuka shule ya chekechea.
Naam.
Lakini kwa mtaala mpya unapata kuna miaka miwili ya shule ya chekechea kisha wanaingia grade ya kwanza. So hapo tunajivunia kama walimu wa chekechea, tunajua tumeenziwa.
Na bila shaka, kwa sababu umesema kitu ambacho sikukifikiria, mbona ikawa 8? Hatukuhesabu kule nyuma eh?
Kule nyuma walisahau.
Hatukuwa tukihesabu, kwa sababu nakumbuka ulikuwa ukiambiwa uweke mkono ukigusa sikio, wewe ushatosha kuingia darasa la kwanza.
Umetosha kweli kabisa.
Na kutambuliwa huko kuna kufanya uhisi vipi kila siku unapoamka kama mwalimu? Nini ambacho kinakupatia ile motisha ya kuamka na kutaka kwenda darasani kuwafunza watoto wadogo?
Kwangu nafanya kazi Kibera, na kupata hiyo nafasi ya kuenda kufundisha hao watoto wasisukumwe tu grade ya kwanza bila kujua kuandika, kuongea vizuri, kujitambua na hata kusoma vizuri, ndio wasiende tu grade 1 na tunaanza tu na masomo hapo. Hapana, kuna steps zenye zinafaa kufuata ukiingia shule ya chekechea, ndio inawasaidia wakuwe better wakiingia grade 1.
Mhm. Na haswa siku yako iko vipi unapoingia darasani, unapofika shuleni na kuingia pale darasani, siku yako iko vipi? Hebu tupambie hiyo picha.
Kwa shule yenye nafanya kazi tunaingia around saa 1:30, na hapo kuna darasa zingine zinaanza na kitu inaitwa morning work.
Mhm. Mm.
So wanakuja wanafanya kazi asubuhi depending on the age.
Mm.
Sasa kwa hawa wengine tunawapea time wanaingia mpaka saa 2.
Mm.
Then kutoka hapo, let's say tunaanza na devotion kwa shule zingine, ama mnaanza kwa kuimba, mnaenda kwa choo, tena mnarudi darasani, then you start your first lesson.
Na. Mm.
Yes.
Na vile vile ningetaka kusikia kutoka kwako Mwalimu Margaret, siku yako iko vipi hasa unapoingia na kuwaona wale watoto pale darasani?
Yes.
Wengine tunawaleta wakiwa wachanga, wakiwa na miaka 2, miaka 2 unusu, miaka 3. Iko vipi kufunza watoto wa umri mdogo ambao hawajielewi bado ndio wanajifunza hata kuzungumza? Inakuwa vipi siku yako?
Kwangu mimi siku yangu huanza mapema.
Mhm.
Saa 12:30 nimeingia darasani ili watoto wanapokuja niweze kuwapokea.
Mhm.
Wakitoka kwa wazazi wanikute nimewapokea.
Mhm.
Na siku yetu huanza pale asubuhi, tunakuwa na free choice activities.
Mhm.
Mtoto anaweza chukua toys acheze nazo, achukue kalamu, achore, afanye kile anapenda, tukisubiri wengine waje.
Mhm.
Wanapokuja tunaanza sasa ile tu devotion.
Mhm.
Tunafanya devotion kabla hatujaanza masomo yetu.
Mhm.
Na natumai mimi kama mwalimu ninapoingia darasani, kile kitu hunifurahisha kuona wale watoto wachanga na wanakufurahia kama mwalimu wao.
Mhm. Mhm.
Hicho kinanipatia motisha kufanya kazi nikijua ya kwamba watoto hawa ni the future.
Naam.
So wakati ninapofanya kazi najua ninanacha maisha ya hawa watoto na pia ninanacha maisha ya nchi kwa jumla.
Mhm. Mm. Na vile unapoletewa hawa watoto wachanga namna hii wa miaka 2, kuna wakati mwingine unasema huyu mama kwani kichwa chake ni kizuri, si angemwacha huyu mtoto akae nyumbani, anamleta mtoto mdogo kiasi hiki kufanya nini? Kuna kitu ambacho kinakufanya wakati mwingine unajutia kuwa mwalimu wa chekechea.
Nilipokuwa nikianza ilikuwa ngumu, lakini baada ya kuendelea nimependa kazi hiyo.
Naam. Mhm.
Nikifika hapo ndio siku yangu huanza, wakipiga kelele imebaki kuwa kama lullaby kwa masikio yangu.
Mhm.
So tunapata tunaelewana, tunasoma kwa kufurahia, kwa kucheza, kwa kupiga kelele.
Mhm.
Hayo ndio masomo yetu na hiyo ndio siku yetu.
Noela.
Na ukiangalia pali hao watoto wakiingia kwa hiyo wakiwa na miaka 2,
Mm.
kwa maoni yangu that is the best age, because hapo ndio wataanza kuongea, wataanza kucheza vizuri, kudumuisha sharing, all those things.
Mhm. Mm.
Hatuwezi sema they are doing writing, lakini vile anasema they are learning through play.
Mm. Mm.
So wazazi wasione wakileta watoto wakiwa miaka 2 wanacheza tu, hapana.
Mm. Mm.
There is learning taking place.
Na unajua tunaangalia wakati mwingine tunasema yani umelipa 50,000, mtoto anakuja anakuambia, unamuuliza ulifanya nini? I colored. Yaani unaona mimi nalipa 50,000 kwenda kukala.
In fact, hiyo ndio the best because kuna kitu inaitwa fine motor.
Ehe. Mm.
Our siwezi sema kwa Kiswahili small muscles.
Mm.
So hiyo coloring wanajua kushika kalamu, kuipeleka.
Mhm.
Wengine ukifanya na wao nyumbani wamekaa hivi, wamebaki pale pamoja, lakini wakiwa shule mwalimu anakuambia anajua, anapeleka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo muscle control ndio inasaidia. Lakini msione kwamba ati mnalipa pesa nyingi tena watoto wanafanya kitu kimoja. Hapana.
Mhm. Mhm.
Mwalimu anafanya vitu nyingi kwa hiyo kitu kimoja. There are very many things that are being developed mtoto akifanya hiyo coloring.
Mhm. Mhm. Na haswa ni nini ambacho kinafanya, amesema mtoto saa zingine wakati mwingine akiwa nyumbani ukimwambia kala hataki, lakini akiona mwalimu kila kitu atakifanya.
Yes.
Ni nini ambacho huwa kinawawezesha kufanya hivyo, kuweza kumshawishi yule mtoto, kumhimiza afanye kitu fulani na akawasikiza? Tena darasa moja uko na watoto kama 10, 20 na wote wanakusikiza, inakuwa vipi na ni watoto wachanga?
Unajua mwanzo wanapokuja shuleni wanagundua ya kwamba tunafanya hii kazi sio peke yangu, tunafanya sisi wote kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata ya kwamba watoto hawa wanafurahishwa na kazi hiyo.
Mhm.
Wewe uko na yako, mimi niko na yangu, na ningependa yangu ikuwe rembo kuliko yako.
Mhm.
Kwa hivyo unapata wote wanachangamkia kazi ile.
Mhm.
Alafu vile mwalimu anawaelekeza wale wanafunzi, Kila mwanafunzi anatamani kufanya kazi hiyo kwa nguvu zake, kwa akili zake na hekima zake. Wakati analeta kazi ile, tunapoiangalia, yeye mwenyewe ataifurahia mwanzo kabla wengine hawajaishabikia.
Na hasa kumfunza mtoto mdogo, umetaja mambo kuhusu misuli, kuijenga ile misuli ya mtoto ili kumwandaa yule mtoto kusonga katika hatua nyingine ya masomo. Kumwandaa huko huyo mtoto kuna husisha nini haswa? Umetutajia muscles. Yule mtoto akija siku ya kwanza, mnampeleka vipi katika masomo yake?
Tukiangalia au watoto wa miaka 2, kitu ya kwanza si kufanya kazi immediately. Vile nimesema, learning through play. Watoto wakianza kucheza na hizi vitu kubwa, wanashika vizuri, wanarushiana, hiyo kufanya hivyo, it's also building muscle. So mtoto akikuja kusema nimecheza, no, there's development happening, so that by the time nakuja nakwambia, aya, shika hii crayon ama hii kalamu upeleke hivi, wameanza kujua kushika vitu. Yes.
Kwa hivyo haswa si eti masomo peke yake, kuna kule kumjenga kimwili vile vile. Naam.
Wanapokuja shuleni, mwalimu wa chekechea amepewa elimu vile ataanza masomo yake. Watoto hawa si uimba kwanza kwa wingi sana. Kuimba huku kunatengeneza sauti zetu, tunaweza tukazungumza freely, tunaweza tukafanya vitu vingine kwa uhusiano wa pamoja. Kwa maana hapo ndio tunaanza. Na wakati tunaanza hivyo, unapata tutafanya michezo ya kutufanya tujue tunafanya kila kitu kwa kushirikiana. Kwa hivyo hawa watoto wanapoendelea na hiyo njia, unapata wana develop na wanatamani wafanye kitu kingine. Kwa maana wakifanya hiki kinakuwa mazoea, so tunasonga hatua ingine.
Kwa hivyo kuna mahali unataka kuchangia?
Na pole kwa kurudisha nyuma, vile uliuliza mbona kwa nyumba wanakataa kufanya, watoto the ability na we kwamba nikikuja shule najua kazi yenye nafanya, nikienda nyumbani najua kazi yenye nitafanya. Na pia wazazi wengi wanakuja kusema mtoto alisema kwamba mimi si teacher, siwezi mfundisha. Ehe, teacher hajanifundisha hivyo. So kuna hiyo structure wanayo ndio inajua kwa nyumba there's a certain age wanaanza kufanya homework. It's not when they are up au wadogo sana, because ni kucheza tu ndio tunataka wafanye. Yes.
Na kwa hivyo kama sisi wazazi tunakosea wapi wakati ambapo labda tunawasaidia ama kushirikiana na nyinyi kama walimu kuweza kuwakuza hawa watoto? Ni kwamba kuna vitu ambavyo hatuvielewi au mnashirikiana vipi kwamba yule mtoto akitoka shuleni akienda nyumbani bado unaweza kumwendeleza kwa kufanya hivi? Ni wapi tunakosea kama wazazi katika hizi taratibu za kumkuza kielimu?
Kwangu mimi nikiupa mtazamo wa upana, wazazi hawakosei. Lakini ile njia mzazi utatumia kumwelekeza mtoto wako akiwa pale nyumbani, unajua pale yako peke yake, ile lugha utaitumia.
Naam.
Kwanza mzazi utatumia lugha ya upesi kwa huyu mtoto, lakini mimi akija shuleni nitatumia lugha ya kumwelekeza kwa upole, ili aelewe ya kwamba kazi hii si ya lazima, lakini kazi hii ni ya kufanya kwa kupenda. So yeye mwenyewe atakuwa na ile hisia ya kuipenda mwanzo, kisha ataifanya. Na ukiona akifika nyumbani, kuna wakati mwingine atakwambia, mami, nataka kufanya coloring, nipatie kalamu, nipatie karatasi. Ndio maana watoto wengi hata wakipata makaa kule nyumbani, utakuta ameandika kila mahali kwenye ukuta, kila mahali.
Kwa ukuta.
Kwa maana kazi ile aliipenda.
Kwa hivyo tunastahili kufanya nini kama wazazi? Mtoto unapomuona ako na hamu ya kutaka kuchora, kwa sababu akichora ukutani basi hapo kiboko nacho kitamwendea.
Kweli.
Tunastahili kufanya nini unapomuona akichora, akiandika sakafuni, ukutani, unastahili kumuelekeza vipi?
Kwangu mimi vile naionelea, unapoona akichora, mpatie vifaa. Unaweza hata unda ubao nyumbani, mahali anaweza fanya kazi ile, ili asiende kwa ukuta wako kuharibu. Ama umpe vitabu, makaratasi, hiyo atafurahia kufanya kazi mahali pale.
Na kazi yenu ni rahisi kweli, kwa sababu sasa una watoto wachanga, wengine wanalia, kuna wale wameletwa wamefungwa diaper. Haswa huwa mna wa manage vipi wale watoto na kuhakikisha kwamba kila mmoja anapelekwa kwa hatua ambayo ni sawa, hakuna yule anabaki nyuma kimasomo ikilinganishwa na mwingine, kwa sababu kuna wale labda wana haraka, wanajifunza vitu kwa haraka ikilinganishwa na wengine. Haswa mnapima vipi mambo kama haya?
Mtoto akikuja kwanza, hiyo relationship yenye una build na wao ndio itakusaidia ujue huyu mtoto amefika wapi, anaweza fanya kazi gani, tunaweza saidiana aje na mzazi ndio huyu mtoto akuje juu. Na kuna wengine venye umesema, especially wenye wako na mandugu na dada kwa nyumba, wanakuja kama wanajua kidogo because wasikia kwa nyumba, wanaimba kwa nyumba, all these things. So wakikuja utaona tu vile mtoto ako na motivation ya kwenda, anataka kufanya kazi, anacheza na wengine hiyo. Lakini kuna mwingine pia atakaa tu aone kwanza, na hakuna shida hapo, wana gauge the environment wajue. So kama mwalimu unafaa kuwa very inviting, na pia darasa lako ulikae vizuri, mtoto ajue nikienda darasani inakaa vizuri, nataka kufanya hiyo kazi, nataka kujua all that. Yes.
Na kuletwa kwa mfumo wa CBC kulisaidia kuimarisha au kuliwaregesha nyuma nyinyi haswa kama walimu wa chekechea? Ni kipi ambacho kilibadilika kwa kuletwa kwa mfumo huo?
Nikitazamia mfumo wa CBC tumeukumbatia sana kama walimu wa chekechea. Mwanzo wameelewa walimu wa chekechea wapo, na ndio maana wakasema kuna miaka 2 ya shule ya chekechea.
Naam.
Na mtaala huu unaleta wanafunzi waweze kujielewa mwanzo, kwa maana ukiangalia masomo huanza pale nyumbani.
Naam.
So akija shuleni mimi namsaidia kuelewa masomo yale alianza pale nyumbani. Akitoka nyumbani ajua kuzungumza, aweza kuambia jina lake. So wewe mwalimu ni kujenga yale mtoto amejua kutoka nyumbani ili yakamwezeshe atakapoenda shule ya grade 1 akaweze kufanya kazi ile nyingine inaposongea mbele. So sisi kama walimu wa chekechea tunaenzi mfumo mtaala mpya wa CBC, kwa maana unapata ya kwamba mwanafunzi inazingatia sana masomo ya mwanafunzi kujitegemea. Mwanafunzi anaweza kujifanyia vitu kwa kufikiria, kwa kutazama na pia kwa kupenda kushirikiana na wale wengine.
Na wewe binafsi mtaala wa CBC umekusaidia vipi katika kupiga hatua zile za elimu kwa wanafunzi wako?
Tunaweza sema kwamba kwa shule ya chekechea tulikuwa tunafanya CBC already, because tukifunza watoto it is not teacher centered, it is learner centered. So kwetu we were already practicing it, now wameisukuma tu kwa hii classes zingine ama grades zingine. So kwetu inaonekana kwamba wameona the importance of CBC, focusing on the child, moving with the child. Yes.
Kwa hivyo haswa hamkuwa mna focus sana kwa masomo, mlikuwa kwanza kumjenga yule mtoto na kumwandaa kwa darasa jingine.
Kwa maana mwanafunzi wa chekechea lazima ajue kutumia mikono, ajue kutumia miguu, ajue kutumia vile vitu viko karibu naye. Na unapata ya kwamba vitu hivi mtoto mwenyewe ukimwelekeza atabuni akili zake kupitia kuguza vitu vile. Ukiona kama nikimpa udongo, udongo huu unataka kuona huyu mtoto anaweza unda kitu kipi. Utapata mwingine ameona mzazi ana simu nzuri, ameunda simu. Mwingine ametamani gari, ameunda gari. Mwingine anaona kwao kuna nyungu, ameunda nyungu. Wengine wanaanza kucheza hata navyo, wanaunda vitu vya jikoni.
Na naona kuna wengi wanawashabikia walimu humo nchini. Kuna mmoja hapa anasema ni Tom Makoha, mimi namtambua Madam Mary Wanyonyi, alinifunza kuandika pia kukaa msafi bila kamasi. Alinifunza Birunda Primary School mwaka wa 1983. Hey, naona unamkumbuka miaka ya nyuma sana. Zubeida, nawapongeza sana walimu, kongole ifikie mwalimu wangu na pia watoto wangu Shumbana Chepto, Madam Edna na Rose Langat Kiptunoi, Primary School Bomet, ni Clement Keter. Mwingine anasema James kutoka Wundanyi, mwalimu wangu wa chekechea alikuwa ni mamangu mzazi. Hey. Zuri sana hiyo. Ya jinani Margaret Kombo, kwangu mimi hawashughulikiwi ipasavyo kabisa. Happy Teachers Day to all teachers.
Thank you.
Mwingine anasema jambo Zubeida na walimu waliomo studioni.
Ningependa kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru mwalimu wangu Bi Macharia kutoka shule ya Mtakatifu Daniel Komboni. Asante sana mwalimu na walimu wote. Ni Hassan kutoka Kitui. Mwingine anasema mimi sitaki wasiajiriwe na county, waajiriwe na TSC National. Kuajiriwa kwa kama P1 teachers na salary iwe kama ya P1 teachers. Ni Piroto kutoka West Pokot. Nisome nyingine kabla kuingia madukani. Mwalimu ni Bi Christine Mwamburi aliyenifunza hisabati katika shule ya msingi ya Kigombo, Taita Taveta County. Mimi ni Nyange Wanyange toka Parinyi Kigombo. Happy International Teachers Day to my teacher Madam Jane Entarara Primary School ni Matish. Na mwingine anasema mwalimu Tabitha Bukulunya School alikufunza wimbo nadhani. Mwalimu kwa heri sasa ni oh! Sijui mnaweza kutuimbia kwa heri, kwa heri mwalimu sasa ni
Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama.
sauti ya mama sasa ni saa 6, sasa ni saa 6.
Sasa ni saa 6, sasa ni saa 6. Kwa heri mwalimu, kwa heri mwalimu.
Heri mwalimu. Aya, na hatusemi kwa heri, tunaingia madukani, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.